KISUGU bwana, tumekutana na wewe hatimaye. Tunaona ikaika zako mitandaoni huku sasa hivi mkikwaruzana na majirani zenu. Jana na wao wameachia vazi lao, lakini nikakuona mwanzoni kabisa ukawatambulishia kitenge. Vipi kwani?
Safi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama siku ya Jumapili. Tuko katika viwanja vya Mwembe Yanga tukiendelea na bonanza la matawi ya Simba Sports. Imekuwa ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kama ulivyozungumza sisi na Yanga ni watani. Inapotokea jambo lazima tuzungumze. Wao wamezungumza sanda, neno la sanda, Sunderland, lakini Waswahili wanasema siku zote usimtukane mamba kabla hujafanyaje, hujavuka mto. Sisi wametuambia tumevaa sanda, lakini wao wamekuja na seri ya vitenge. Huo ndio kweli.
Kweli vile ni vitenge?
Wewe uone?
Wanasema kwamba wao ndo wanafanya maboresho makubwa katika mabadilisho ya jezi.
Unaweza ukafanya maboresho ukapatia, na unaweza ukafanya maboresho ukakosea. Wakae chini wajiulize, kweli maboresho waliofanya umepatia? Maana yake maboresho lazima ende upande wa pili. Maana yake kwamba ufanye vizuri na ufanye vibaya. Kilichofanyika kila mmoja anaona. Watanzania wameshuhudia kwa macho. Leo hii unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans, unazungumzia timu ambayo inaamini kwenye rangi mbili, inaamini kwenye njano, inaamini kwenye nini? Kijani. Leo tuondoke sisi tuna akili timamu. Sisi tuna tafakari kubwa.
Simba.
Twende tukaangalie njano ipo. Twende tukaangalie kijani ipo. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasemaga siku zote kuna muda unafika. Mtoto lazima amfuate baba vyovyote utakavyokuwa, lazima uende kwa nani? Kwa baba. Leo wametoa jezi na nyeupe.
Ile jezi yenye nyeusi na nyeupe. Ama
Leo wametoa jezi na nyeupe.
kwani nyeupe sio rangi yao kwa hiyo?
Wamepata wapi? Wamepata wapi?
Hapa wameingia cha kike, sivyo?
Sio hapo tu, watakuja na mwakani inshallah kwa Mwenyezi Mungu, ngoja aendelee Mungu kumpa akili aweke na nyekundu.
Kwenye jezi ya Yanga.
Mwanadamu wote duniani, viumbe vyote alivyotengeneza Mungu katika hii dunia, nyekundu lazima uwe nayo.
Kweli eh?
Nenda kamtafute sungura, nenda kamtafute paka, yani lazima. Kwa wao nyekundu walikuwa wanaidharau, sasa wanafanyaje? Mwakani wanakuja.
Kwa hiyo ile jezi nyeupe kumbe kuwa na uashiria ule weupe tayari wamejileta wenyewe kwenye familia ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Na huo ni ukweli ambao ufichiki. Na jana nilikuwa naongea na mdogo wangu baada kuzindua tu zile jezi.
Nani?
ALLY Kamwe nikampongeza, nikamwambie mpongeze sana Ngoi.
Ulimpigia?
Kazi anayofanya kubwa, kazi anayofanya nzuri. Anaamini Ngoi kwenye nyeupe. Na nikamwambia inshallah kwa Mwenyezi Mungu tumuombe dua Ngoi aendelee kuwa na afya njema, mwakani aweke na nini? Nyekundu. Huu ndio ukweli.
Ulimpigia Kamwe mwenyewe?
Kuna jezi ya mpira, kuna jezi ya kuvaa klabu kubwa zinakuwa tofauti na vilabu vingine. Niliwahi kuzungumza jezi ya Simba, vilabu vinne tu katika dunia wamevaa. Ukienda Spain unakuta Barcelona. Ukija Tanzania nani Uingereza unakuta Liverpool. Ukisogea kidogo unakuta Chelsea. Arsenal timu ya Edo Kumwembe hajawahi kuvaa jezi ya OG kama ndio Simba Sports ni timu ya nne.
We, Simba yenyewe wavuka hadi Arsenal. Wakati kwenye uzi ndio wanasifika kuwa na uzi bora.
Huo ndio ukweli. Sisi ni klabu kubwa. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kwa nini tuvae vitu vya ajabu?
Sasa wameenda mbali zaidi, kuna ile jezi ya manjano manjano ile ambayo wanasema wewe njano haipo. Wameweka kono la njano.
Yanga hawana jezi ya njano.
Ile ambayo wameweka kono la
Hawana. Mimi nakupa milioni ukiniletea Yanga kama jezi ya njano.
wewe bwana, tuangalie jezi hapa.
Hii hapa.
Tusiangalie vizuri.
Ngoja. Mimi nakupa akaunti yangu hapa, nakupa nani yangu ya benki, kadi yangu. Lete Yanga kama jezi ya njano ukachukua milioni. Sio wewe tu. Mwana Yanga yote duniani au hapa kama yupo. Yanga kama jezi ya njano uliotoa mwaka unachukua milioni, njoo.
Ile rangi walioitoa ni rangi gani?
Unaniuliza mimi? Wewe hujui rangi? Alafu ni mama, mama hajui rangi.
Mimi najua ile kama njano njano.
Njano unajua? Njano unajua?
Ndio ile ama?
Gold unajua? Unacheka? Koseka.
Kwa mbali zaidi Sheria Ngoi amewakumbushia na kumbukumbu yenu walianza mabasi.
Hawa wanatoka kwenye asili yao na ataendelea kutoka kwenye asili yao. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu watoke. Si tuliwaambia wakabisha, leo wanakuja katika sehemu ambayo ndio mwenyewe tuliko sisi. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kukataa asili yako. Sasa hao wanarudi kwenye asili yao. Wameanza na nyeupe, inshallah mwakani watakuja na nyekundu. Nenda kaangalie. Na kama kuna mtu anabisha hapa aje, namba 20,000 kama jezi ya Yanga ina nyeupe.
Umetoka kwenye milioni tena ushafika kwenye 20,000.
Hii jezi nyeupe hii inatoa ofa. Mtu apinge kwamba jezi ya Yanga haina nini?
Rangi nyeupe.
Nyeupe.
Kwani hakuna jezi ambayo ilikuwa rangi nyeupe?
Wameferi. Wameferi. Warudi kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africans ibara ya 18 wakasome. Inaelezea Yanga rangi zao ni zipi.
Katiba ya Yanga unaijua vizuri tu.
Sasa inawezekana katiba ya mwaka 2020 iliyoweka wale madarakani ndio rangi zinachagua zozote, lakini katiba iliyokuwa lita ya mzee Magoma ya 2011 haitambui rangi nyeupe.
Na Kwa Hiyo hapo mnaungana na mzee Magoma.
Mzee Magoma mwenye timu yake ndio anajua. Mzee Magoma hawezi kukubali ujinga ule. Wewe mtu wa Yanga mwenye akili timamu unaenda kuvalishwa nyeupe jezi ya Simba, lakini mwaka huu atavaa jezi nyeupe ya Simba.
Waliofa.
Na ashakuwa anaanza kutembea nazo.
Wanaza?
Wanatembea nazo.
Washanunua.
Sasa hivi huwezi kumtofautisha mtu wa Simba na Yanga, wakikanga sisi tukila nyeupe na wao na nyeupe tunakwenda sawa.
Wakaenda mbali zaidi, namuona leo afisa habari wao ALLY Kamwe ameamka amesema kwamba wakianza kuwachinja kwenye jezi, yani wametoa jezi kali kuliko nyinyi, basi hata kwenye ligi na michuano mbalimbali ambayo mtakutana nao itakuwa hivyo hivyo. Hii kauli yake unaitafsiri?
Afisa habari yupi? Nasikia wako wengi wale.
Wako wengi kivipi?
Sababu kuna Bugatti afisa habari, kuna ALLY Kamwe afisa habari. Kwa afisa habari gani unazungumza maneno?
Bugatti msemaji.
Anasema hivi, kwani usemaji na afisa habari tofauti yake nini?
Afisa habari anasimamia idara nzima ya habari, msemaji anaizungumzia.
Anamsimamia nani? Yeye mwenyewe kashasema ndio msemaji Bugatti. Na Ali ashasema ndio msemaji. Kwa hiyo uliomsikia wewe asubuhi yupi?
Kwa sasa hivi amzungumzi nao mpaka
Anasema hivi, uliomsikia wewe asubuhi yupi? Hapo usichomoke. Mbona unataka kuchomoka? Hapa lazima tukae tujadili ukweli. Kama ulimsikia Alphonse, Alphonse bado uelewa wake ni mdogo. Ali ni mimi, yule Alphonse.
wewe ndo Ali.
Mimi ndo Ali.
Ali yupi?
Mimi Ali Omari Mikoya almaarufu Kisugu. Yule msemaji wao sio Ali, yule anaitwa Alphonse.
Wakina Ali hawapo kama yeye.
Kina Ali hawezi kuona kama yeye bwana. Wao akina Ali watu wa kujitambua bwana.
Sifa kubwa ya kina Ali wapoje?
Nenda kaangalia Ahmed Ali, Kisugu Ali, kaangalia akili zao. Wewe unavaisha na kina watu Alphonse unakuja kuwaita kina Ali, maana yake ni yule ni Alphonse. Yule lazima aseme anatetea ugali wake, lakini kuonyesha message yake anambia kaka, tumehangaika mwaka huu tumelivagaa, tumenawa.
Amekubali.
Imo humu akibisha aseme Kisugu mwongo naonyeshe watu.
Kisugu
Ndio, mimi si mdogo wangu yule, kwa nikwambie. Leo wanakwenda kuvaa jezi nyeupe hawa, na mwakani inshallah tuombe dua wana Simba watavaa nyekundu.
wenyewe wanakuja kwenye mfumo.
Unakataje kwenye asili yako Sheikh? Huwezi kukataa asili yako. Watarudi mdogo mdogo tu. Watarudi mdogo mdogo.
Kwa hiyo ile wimbo ambao walikuwa wanaambia kwamba mmejizika wenyewe, si mmeweka sanda kifuani, mnatembea nayo, kumbe nyinyi na wao bora nyinyi je.
Kwanza unapokwenda kuzungumzia sanda ni kitu chenye thamani kwa mwanadamu kwenye dunia. Kila mwanadamu anapoondoka kwenye dunia lazima avae sanda. Wewe Muislamu utavaa, wewe Mkristo utafanyaje? Utavaa. Kweli sio kweli? Sasa kama sisi tumevaa sanda tunazikwa na sanda, ambao wao wakazikwa na majinzi.
Kisugu, Kisugu.
Sisi tunavaa sanda, waambie wao wakazikwe na majinzi.
Kisugu, kauli moja kuelekea Simba Day. Tunaona mmepangana hapa, nyinyi mnaanza kutangulia katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia jirani zenu pia wanakuja siku ya pili tarehe 4 ya mwezi huo huo wa 8. Pengine labda mnaonaje hii vita itavyoenda kuwa? Siku zote tumezoea kuona full house kwenu.
Hakuna vita. Vita hakuna. Leo tuko Temeke Mwembe Yanga hapa. Ukiangalia wana Simba waliokuja hapa, unaona kabisa kiashiria kwenda kwenye nini? Simba Day. Hivi ninavyozungumza, nenda kaulize Nkadi tarehe 28 leo tuna 50% VIPB ambao ndio watu wamebakia kwa kidogo wengi, 50%. Na leo tukiondoka hapa tunaona asilimia ngapi? 60. Na hakika kwa wana Simba hawa hawawezi kuiangusha Simba mpaka tarehe 1. Tiketi za Benjamin Mkapa full house.
Usiniambie Kisugu.
Itakuwa si mara ya kwanza wala itakuwa sio mara ya pili, kwa maana sisi ndio kazi yetu.
Kujaza.
Sisi ndio mamasa katika mambo kwenye kuratibu. Na ndio maana leo naona watu wa Temeke wanakuja kupata burudani. Na nikwambie siri, na niwape hizo siri, niwape bayana. Hatumhitaji mtu wa utopolo kuja, wenyewe tunatosha.
Hamtaki wageni?
Na wakija watasababisha tarehe 8 watakimbia hawa.
Kwenye ngao ya jamii.
Sasa wanakuja kumwangalia John Charles au huu pale anapiga magoli ya mbali, watakuja tarehe 8 hao.
Unamwangalia Joshua Mutale.
Leo pale saa 6 mchana wenyewe full house tumejaa, tunacheza kidedea tu. Tunacheza kulia, tunacheza wasije, wenyewe tunatosha. Kwa sababu Tanzania nzima ina watu zaidi ya milioni ngapi? 60. Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Simba peke yake Dar es Salaam tuko
Milioni ngapi?
milioni 4,600,000.
Usiniambie umegawa nusu.
Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000, wenyewe tunatosha, waambie wasije.
Kisugu, sasa itakuwaje?
Tunatosha.
Umezungumzia dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 katika michuano ya ngao ya jamii. Mkandaji bwana. Sasa hivi.
Nimesema hivi, wasije kwa sababu wasije, naogopa wakija wataota hofu, wasije tarehe 8. Sisi tuna shughuli nao tarehe 8 hawa.
Kwenye ngao ya jamii.
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu atufikishe.
Dua naona zinakuwa nyingi, kelele, wengine wanalia, wanamlilia mkandaji. Vipi? Mkandaji mnatumaini gani naye?
Simba ni klabu kubwa. Tuna wachezaji 28 tumesajili mwaka huu. Ukimuondoa mmoja Kibu Denis wanabaki zaidi ya 26. Na nimwambie tu Kibu Denis, kuna ndoa ya Kiislamu Na kuna ndoa ya Kikristo. Yule ameingia katika choo cha kike amefunga ndoa ya Kikristo. Waislamu wanaachana eh?
Ndoa ya Kikristo kivipi? Yaani aachi.
Hiyo wachiki hiyo, wewe ukienda naenda zulula, mwisho wa siku mume wako yupo tena.
Kwa hiyo Kibu azurure lakini atarudi tu.
Sio mimi. Wakala wake amesema kwamba tumechukua mzigo wa Simba, mchezaji amesaini miaka miwili, maana yake ndani ya miaka miwili atakazungumza dunia yote, lakini mwisho wa siku na niwaibie tu siri, wana Simba wasio na hofu.
Miwili. Atarudi.
Kibu Denis yuko Norway.
Ndio.
Na klabu ya Norway imekiri kwamba amefanya makosa juu ya Kibu. Wametuma email kuomba Simba wakawa wazungumze Kibu afanye training. Simba wanaambia hapana, sisi ni klabu kubwa, klabu ya sita kwa ubora. Mkitaka Kibu tunataka 1 billion. Pesa zetu za Kitanzania ni bilioni 2 na milioni ngapi? 700. La sivyo mkitaka kujibu mtakwenda FIFA kuiambia kwa nini nimezungumza na mchezaji aliyekuwa na mkataba. Wana Simba msio na nini? Ubaya? Ubaya? Ubaya. Hivi wana Simba niwaulize, mna taarifa kwamba tiketi ziko pale? Basi nendeni mkachukua tiketi tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Huu ubaya ubwela ndio watu unawatia mashaka huu.
Hauna mashaka, ni maneno ambayo yanaendana na vitendo. Moja, ubaya ubwela, maana yake ubaya umefanyaje? Umerudi. Ubaya umerudi una maneno, ubaya umerudi unafanyaje? Una vitendo. Vitendo tayari vishafanyika, watu wamelewa, wanajua ile rangi ya blue, wameweka rangi nyeupe.
Na watu wamesema udugu mara sijui nini.
Nini?
Wamesema udugu su mara.
Wakisema wao udugu mara, sisi tunasema Adile kaja.
Maana yake nini?
Adile kaja. Nenda kauliza Wazalamo, Msanga Ngungere, Bangala Mngereza, Kwa Bibi, Mfuru, Gwata, nenda kaulize.
Yaani wamejileta wenyewe.
Wao wakisema sisi tunaambia Adile kaja.
Kisugu, tumalizie na hii. Tunaona Chama naye anazidi kutamba mtandaoni, ameposti jezi anasema kitu roho inataka, yani ameposti moto moto kama ndio kitu ambacho yeye anapenda. Unamwambiaje? Naona anatamba sana.
No comment. No comment. Tuna watu wa kuwazungumzia kina Jazz Charles Ahoua, tuna watu wa kuwazungumzia kina Mukware, tuna watu wa kuzungumzia kina Motari, wako watu wengi Simba wa kuzungumzia. No comment. No comment.
Kwa hiyo anajisumbua tu kuifuatilia Simba mpaka leo.
No comment.
Ukiachana na mtu umeachana naye.
No comment.
Auangalii nyuma.
No comment.
Sawa wewe Kisugu, ubaya ubwela.
Asante na mimi niwashukuru sana.